Mtazamaji wa Global TV Online, tuko hapa maeneo ya kwa Azizi Ally msibani kwa ndugu yetu Abdalla Fundi almaarufu kama King Kiroboto, ambaye tumepata taarifa za kifo chake mapema jana asubuhi, na sasa hivi taratibu za mazishi zikiwa zinaendelea, ndugu jamaa, marafiki, watu wake wa karibu wameitika katika kumsindikiza mwenzao katika safari yake ya mwisho, wakati tukiwa tunasubiri mwili wa marehemu kufika katika eneo hili. Wako watu kadhaa ambao tunaweza kuzungumza nao mawili matatu enzi za uhai wake marehemu Kiroboto kama ambavyo alikuwa akifahamika. Habari yako?
Salama tu.
Kwa anayekuona kwa mara ya kwanza, utambulisho.
Naitwa Abdi Jeuri, ni mwimbaji katika matarumbeta na ndio mwasisi katika waimbaji wote katika kundi la Kiroboto OG.
Taarifa ya kifo cha marehemu Kiroboto ulikipata kwa wakati gani, ukiwa wapi?
Nilipata taarifa ya msiba nikiwa nyumbani kwangu, ni wakati wa asubuhi. Nilikuwa niko singizini nimelala, lakini nakuta simu nyingi zinapigwa kwangu, lakini kawaida yangu asubuhi sipokee simu kwa ajili ya uchovu. Lakini kuna simu nyingine ikanijia ya kiongozi wa ukumbi mmoja aitwa Ajira Hoteli, ambaye kila siku ya Jumapili Kiroboto anapiga pale. Nikashtuka ile simu kuna ananipigia muda ule. Nikapokea simu, ananipa taarifa ya msiba. Nikashindwa kuamini kwanza, nikakata simu, ikabidi nichukue pikipiki niwahi moja kwa moja nyumbani kwake. Nafika huku nakuta watu wanalia, ndio ikabidi mwenyewe simu zingine zote nikapokea na kutoa taarifa, bwana kweli msiba upo.
Na kwa mara ya mwisho kuonana na marehemu Kiroboto ilikuwa wapi, mkiwa katika mazingira gani, mlizungumza nini?
Kwa mara ya mwisho kuonana na marehemu Kiroboto alikuja katika show yangu, nilikuwa nafanya kazi Msizwa siku ya Jumapili. Alivyokuja nikamuita stage na akapanda stage na nikamvesha ngoma ya Vijukuu, ambapo Vijukuu ni bendi yangu ya tarumbeta ni mpya. Nilivyotoka tu kwake yeye nikaanzisha maisha yangu na bendi yangu. Kwa nikamuita akapanda stage na tukafurahi wote, tukafanya kazi kwa pamoja. Baada hapo akashuka akaondoka.
Pengine sasa una lipi la kuambia wale wapenzi, mashabiki, ndugu wa karibu kama wewe, jamaa ambao wamepata taarifa hizi za mshtuko sana na imekuwa ni ghafla mno kuliko ambavyo tungeweza kutarajia?
Ninachoambia tu tuamini kwamba ndugu yetu tulikuwa naye kwa sasa hivi tayari kashatangulia. Kiukweli ni msiba mzito tuliokuwa nao. Kiukweli msiba mzito tuliokuwa nao, na King Kiroboto hakuna pengo lake atakaweza kuliziba, kwa sababu alikuwa ni pekee yake, ni wa pekee kwenye misimamo, ni wa pekee kwenye roho mzuri, ni wa pekee. Mimi mpaka leo nisingekuwa Abdi Jeuri hapa nilipo bila yeye King Kiroboto. Yeye ndio kila kitu, amenitoa katika taarabu na katika tarumbeta, na nimepata umaarufu mkubwa kupitia kwenye tarumbeta lake.
Pole sana.
Tumepoa dada.
Pole sana kwa msiba.
Tushapoa ndugu yangu yani.
Taarifa kwa mara ya kwanza ulizipata ukiwa wapi?
Yaani mimi nilipata taarifa hizi tulikuwa kwenye show. Mara taarifa hizo tulizipata mapema sana mida saa 11 yani alfajiri. Tulikuwa tuna show zetu huko maeneo ya Manzese. Zikawa zinatembea message kwamba mwenzetu hayupo. Ikawa tuamini amini kwa sababu tunajua kwamba labda kiki tu za nani za watu. Lakini muda unazidi kwenda simu message zinakuwa nyingi, simu zinakuwa nyingi. Mpaka mida saa 12 tukapata uhakika kwamba kweli mwenzetu ametotoka baada ya kupiga kwenye familia yao.
Kufahamiana kwako na marehemu King Kiroboto ilikuwa ni kwa namna gani?
Da. Yaani mimi ni kiongozi wa Vanga, Vanga la Zero. Na yeye alikuwa ni kiongozi wa matarumbeta. Kwa tunakutana sana kwenye mashughuli za mtaani, yeye kakodishwa, mimi nimekodishwa. Tunakutana kutana, mwisho wa siku tukajenga urafiki, akawa akiandaa show zake anatuchukua show za mbali za sehemu tofauti, yani alikuwa anatuchukua kwa ajili ya kushirikiana mpaka hapa tulipofika.
Mara yako ya mwisho kuonana na marehemu Kiroboto ilikuwa lini, wapi, mlizungumza nini pia?
Mara ya mwisho kukutana na marehemu ilikuwa kwenye show ambayo yeye kila Ijumaa kuna sehemu alikuwa anapiga Mbagala Mbambe kule. Sasa yeye ni mtu wa matarumbeta lakini anachanganya na ngoma zetu za Vanga. Sasa yeye kama ngoma zake zina hitilafu, ananicheki kwenye simu. Ijumaa iliyopita alinipigia simu niletee ngoma, nikampelekea ngoma. Umeona, asubuhi nikamwachia baadhi ya ngoma, mimi nikarudi zangu Tandale, maana mimi naishi Tandale, anaishi kwa nani, kwa Azizi Ally.
Pole sana kwa
Tushapoa sema marehemu Katuachia msiba mzito sana. Yaani hakuna mtu ambaye atakayetokea kama KIROBOTO. Hatujui lakini kwa sababu KIROBOTO alikuwa ni mtu ambaye jasiri, haogopi. Akiongea kitu fulani na kifanya na kweli anasimamia mpaka kinafanyika. Yaani hapa katuacha njia panda sana.
Tumeona baadhi ya wapigaji ambao wanazunguka katika eneo hili wana kama vifaa ngoma, wana fimbo, kwa maana mnataka kumwenzi kwa staili hiyo.
Hapana, kwa sababu hapa alipo hapa KIROBOTO, yeye kwanza ni mtoto wa Kiislamu. Tamaduni hizo zipo kwa wapiga, kwa wasanii kwamba kama msanii amefariki kumuenzi, yani taratibu zinafanyika kwa Wakristo. Sasa huyu ni mtoto wa Kiislamu, afu na hapa kuna chuo kabisa cha Maulidi hapa anapoishi. Maana hapa ni anapoishi ni kwa mke wake, yani ukweni. Alafu hapa kuna chuo cha Maulidi yani kwa cha madrasa. Na yeye mwenyewe pia ne alishatuambiaga tangu watu nyuma kwamba mimi mara misiba mingi anaendaga anafanyaga mambo hayo, lakini yeye mwenyewe alishasema kwamba mazingira kama hayo yatatokea, yani haiwezi kutokea. Wao wanakuja ni kama kumwenzi yani, lakini sio kupiga.
Wamebeba tu yani vifaa.
Kama kumwenzi yani, kwa sababu ni mtu ambaye kama nilivyokuambia ni mtu ambaye kupo, yani mtu wa kujitolea sana kwa watu. Yani sijui kama tutampata mtu kama yule yani, sio siri yani. Tuna wasiwasi sana ni soko hili la matarumbeta ni kuyumba ni kwa kipindi hichi yani, kwa KIROBOTO kuondoka.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana ndugu mwandishi.
Mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko katika maeneo ya msiba. Hakika tunaweza kutafakari ni msiba ambao umemgusa kila mtu aliyefika maeneo hapa. Hata sisi Global, KIROBOTO alikuwa mmoja kati ya wadau wa karibu sana, ambaye tukipiga simu moja tu ni mtu ambaye anafika katika eneo la tukio na anafanya kwa kujitoa sana. Tuko na mmoja kati ya watu wa karibu, wadau wa burudani ya KIROBOTO, atajitambulisha alafu tutazungumza naye. Habari gani?
Salama vipi dada?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Ajuaye.
Pole kwa msiba.
Nashukuru Mungu.
Taarifa ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa nikipata nilikuwa nimelala usiku saa 11 napigiwa simu na ndugu yake mmoja.
Na ulipopata taarifa hizi ulihisi, ulizipokea kama kifo, ulihisi labda inaweza ikawa kiki?
Mimi hapa nilihisi kwanza kiki kwa sababu nakumbuka vitu kama hivi kwa msanii kama yule mkubwa au mtu maarufu kama yule mkubwa ni kawaida sana, kasema kwa sababu before nyuma kama masaweli matatu mtu nilikuwa nipo naye, lakini after napigiwa simu kwamba nikapewa taarifa msiba, kwa hiyo nilikuwa sina confidence, kasema usikute ni masiala au ni kiki au mtu kajisikia tu kumzushia kile kitu.
Kwa maisha ya KIROBOTO tangu ulivyomfahamu mpaka ulipopata taarifa ya kifo chake, una lipi la kuzungumza?
Mimi nasema KIROBOTO kwanza ni mtu wa watu. KIROBOTO hana ubaya na mtu, na KIROBOTO yani hana jealous na mtu. Kuna wengine walikuwa wanampenda, kuna wengine walikuwa hawampendi, kwa sababu KIROBOTO kaitika Dar es Salaam mzima. Huwezi kufanya shughuli yoyote ya uswahilini bila KIROBOTO. Wasanii, baadhi ya wasanii, baadhi ya watu mitaani, sasa mtaani kaitika. Ndio maana hata huku mtaani unaona watu wengi sana, KIROBOTO ni mtu wa watu, anapendwa. Hili ni pigo kubwa kwa familia, kwa wadau, kwa wasanii, mpaka serikalini.
Na kwa kawaida tunachukua kifo kama sehemu ya funzo. Unapopokea hasa ile taarifa ya kifo cha mtu anapoondoka ghafla kama alivyoondoka ndugu yetu Abdalla Fundi almaarufu KIROBOTO, kwako wewe umeichukua kwa namna gani taarifa ya kifo hiki?
Nimechukua kwa sababu nazidi kuamini au nimeamini kwamba umauti unaweza kumfika mtu muda wote na wakati wowote, kwa sababu kifo hakiji kwa kupigiwa simu au kutumiwa meseji. Kifo kinakuja automatic muda wote, wakati wowote, asubuhi, mchana, jioni.
Poleni sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.